Baada ya kukabidhiwa shule hii kwa amri ya mahakama na dalali, tumejaribu kusurvey, kutembelea mazingira ya shule. Kwa kweli tukaona si mazingira yanayomfaa mwanafunzi. Ukitazama viwanja, ukatazama kwenye mabweni ya watoto, ukatazama kwenye vyoo, ukatazama madarasa, kwa kweli si mazingira ambayo yanayomfaa mwanafunzi kusoma, si mazingira mazuri yanayoweza kumnufaisha mwanafunzi. Kwa msingi hiyo, katika zile hatua za awali kabisa tukaona ya kwamba ipo haja ya kuwakusanya Waislamu waje maeneo haya, walau kwa awali tutengeneze mazingira, tuyaweke katika mazingira safi. Kwa hiyo hii ndio hatua unayoiona tunaifanya. Tunafanya usafi kwa ajili ya pindi wanafunzi watakapokuwa wamerudi, walau wakute kuna mabadiliko ya aina fulani. Kwa kweli wanafunzi walikuwa katika mazingira magumu. Yaani katika mazingira magumu kwa maana ya mazingira magumu katika kila eneo. Ukizungumza suala ya lishe, lilikuwa ni lishe mbaya. Ukisema suala la malazi, malazi yalikuwa ni mabaya. Mazingira ya kusomea yalikuwa ni mabaya. Na unaweza ukahisi ya kwamba wale waliokuwa wanaisimamia shule hii kana kwamba hawakuwa na watoto majumbani mwao au hawakuwa na watoto hata hapa shuleni. Tumekuja kufanya utafiti hapa, tumekuta na viongozi wengine walikuwa wanasimamia hapa walikuwa na watoto, lakini ukiangalia watoto mahala walipokuwa wakiishi, kwa kweli hapakuwa ni mazingira salama.
Waislamu kwa furaha waliokuwa nayo leo hii wamekusanyika katika shule hii kwa tamasha maalum la kupokea shule zao, lakini kufanya usafi maeneo mbalimbali. Kama mnavyoona waandishi wa habari, maeneo mengi sana ni machafu, manyasi ni marefu na kila mahala system za vyoo zimecollapse zote. Kwa sisi kama wamiliki wa shule hizi ambao tuna uchungu na shule hizi, leo Waislamu naona hapa nyuma yangu wakina baba na kina mama wamekuja hapa kwa ajili ya kuzifanyia usafi, lakini vyumbani kule ndani wako mafundi wanapiga dawa kufumigate wadudu na kila kitu, ili watoto wetu watakaporudi kuja masomoni wakute mahala hapa pako safi, vyoo viko safi, lakini mabweni yote yamepigwa dawa kwa ajili ya wadudu ambao watakuwa katika maduka yao. Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, IPC ilihodhi mashule haya pamoja na washirika wao ambao ni Waislamu wenzetu wajinga wajinga wa Mwanza, ambao tulivyokabidhiwa mashule haya walikuja kutuvamia na hatimaye kuanzisha vita. Kila alhamdulillah tukawa tumeepukana nao, na jeshi la polisi, tunashukuru jeshi la polisi kupitia kwa CCID Ilemela katika kituo cha Kirumba walikuja kutusaidia kuwaambia hawa kwamba wanavunja sheria, na sasa hali imekuwa shwari kabisa, tunaendelea na shughuli zetu alhamdulillah. Mkuu wa shule kishakabidhiwa shule yake, kila kitu kinakwenda vizuri kama ambavyo tumekitarajia. Tunaomba Allah tabaraka taala awajalie Waislamu hawa ambao waliyajenga mashule haya kwa nguvu zao waweze kuyamiliki vizuri na kuyadhibiti vizuri kwa ajili ya manufaa ya vizazi vijavyo insha Allah taala.
Nyasaka mwaka 2012, hii ni shule ambayo ilikuwa inachukua kwa kweli nafasi katika kanda ya Ziwa. Sisi kama Waislamu tuliweza kujivunia tumepata shule ambayo ni seminari ya Kiislamu ambayo tutapeleka watoto wetu katika shule ambazo ni salama, ambazo shule hizi watoto wetu watapata elimu ya sekula pamoja na elimu yao ya akhira. Kwa hiyo pale tulipojenga hizi shule ilikuwa ni kwamba kwa malengo maalum kutengeneza kizazi chetu cha Kiislamu. Lakini wale tuliowaamini na kuwapa dhamana kama IPC ndiyo wale ndugu zetu waliotugeuka na kutufikisha katika hali halisi ya shule ambayo mmeiona. Leo mtoto wa mtu analetwa analipa milioni 2, bweni kama mlivyoona halina dirisha, halina mlango. Mtoto anakunywa uji usiokuwa na sukari, lakini huku analipa milioni 2. Lakini pale pale mtu anajibinafsisha kwamba yeye ni Muislamu mzuri, kuonyesha hawa ambao sisi tulioitwa ambao ni wezi, ambao sisi hii shule tumewaachia wanafunzi 1180, leo kuna wanafunzi 150. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo sasa baada ya Allah kutujalia Akajua haki, tunapigania haki. Leo katurudishia shule zetu. Na leo tunawahakikishia wazazi, leo mwalete watoto wenu katika mikono salama. Wale wazazi wanaojua historia ya hii shule ambayo wamebeba mawe wakapiga kokoto, walijua ile shule wakati ule ilikuwa ni shule ya namna gani. Hii shule ilikuwa na nguvu katika kanda ya Ziwa, na Uislamu walijivunia, sio kanda ya Ziwa. Tulikuwa na watoto, wazazi walitoa watu Zanzibar, wakatoa Dar es Salaam, wakatoka Mbeya, kwa kujua umuhimu wa shule ambayo ni ya Kiislamu, ambayo itawalelea watoto wao, ambao watapata elimu sahihi. Leo ukiangalia unaiona shule kama Mahame. Leo tunaanza moja. Nafikiri mmeona nyinyi wenyewe. Lakini insha Allah, insha Allah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama aliweza kutufikisha hapa, akajua sisi ndio wenye haki, na tukaweza kutujalia tukarudisha shule zetu, ndivyo hivyo hivyo tutakavyotengemaa. Tunawaambia sasa wazazi, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushirika wao, hii shule itarudi kama ilivyokuwa, itakuwa ni shule ya kihistoria kanda ya Ziwa.